Taifa. Yaani sisi tunaendelea na kazi hapo, tunapiga kazi, tunaombea mapepo nini, wenzangu kumbe wazee wa kule wanaona. Baadaye wakasema sasa tumekuchagua wewe utakuwa askofu, nenda katengeneze katiba, alafu utaitisha kikao au wachungaji wote wanataka kujiunga, tulete huduma hapa. Ilikuwa vurugu wapendwa. Bwana asifiwe. Na mimi nauli nilikuwa napewa pembeni, maana nilikuwa napewa tofauti na wao. Kwa hiyo wazee walikuwa wanajua. Tunasema chapa kazi, kazi kupe nini? Cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona zinaelea ujue zimeundwa. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa uaminifu na kwa uadilifu. Na saa nyingine walikuwa wanatutega, wanatupatia pesa, tunaenda kushuhudia kule, wanatupatia pesa, wanasema mkichoka basi mtapanda matatu. Wao wanaita matatu. Tunapanda matatu. Mimi nikifika narudisha chechi. Wenzangu wanadharau, bishop ana hela na wazungu huyu. Anapanda tu kale ka chechi anakaa nao, atanisaidia baadaye. Wanasoma tu tabia. Mimi narudisha chechi, wanapokea. Wenzangu wanabana, hawaulizi. Tunaendelea tu hivyo, tunaendelea tu hivyo. Kumbe tunatengwa uaminifu. Tulipomaliza kongamano wakasema sasa tunakupa katiba wewe. Kwanza tumeona hata masomo yako yako juu kuliko hao, uende ukashughulikie kutafsiri, tengeneze, alafu mkae mpatane, mtengeneze mfumo wa uongozi, alafu mtatuambia sisi tutatuma pesa kusajili dini, alafu sasa tutaanza kazi, tutakuja na wageni. Unajua hii huduma hii farakani. Sisi wakati tunaenda tuna mkakati wa kwamba tuboreshe senta yetu pale tulipoanzia, tuko kwenye uwanja wa mchungaji, lakini tutengeneze basi jengo zuri, tutumie mchango huu tunaochanga polepole, hata tukihama hapa tutaacha alama kwamba tulianzia kwenye uwanja wa mchungaji. Wenzetu wanaona mimi nimeshatumiwa madola na Wakenya kule, sasa ndio yanamwaga mawe pale. Dini ilikufa. Mwingine yuko tu Igunga hapo, waga ananipigia, vipi pastor, naendeleaje? Kaambia vizuri mno. Bwana asifiwe sana. Maana mtu mwaminifu huwa anatetewa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo kila kitu unapopewa kazi ifanye kana kwamba unamtumikia nani? Mungu. Luka 12:41 inasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote awape watu posho kwa wakati wake? Sasa ukiendelea kusoma pale unaweza ukaona huyu jamaa alipoachiwa nafasi hii hakufanya kwa wakati. Alianza kuwatesa na kuwaonea wale watumwa walioko kwenye ile nyumba. Unadhani bwana wake atakaporudi atamwamini kweli? Atampandisha nafasi ya juu? Hapana. Ndio maana asubuhi nilisema uaminifu ni mtaji. Unapofanya jambo kwa uaminifu na uadilifu, watu wanaona, viongozi walioko juu wanaona, jamii inaona. Hata wakisema tunatafuta mtu kwenye jamii hii ambaye tunataka awe kiongozi wetu, watu wanasema ni fulani fulani anatufaa kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na unaweza ukawa haupo kwenye mkutano ukakuta umechaguliwa kabisa, umepewa nafasi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hebu tujifunze kuwa waaminifu. Fedha ni mtego. Fedha inaweza ikakuangusha kabisa ukasahau. Mara nyingi nasemaga mtu mwenye njaa mnyime nini? Chakula. Alafu ukimnyima chakula ameumwa njaa, fanya nini? Mzomee, uone kitakachotokea. Ana njaa na umemnyima chakula, alafu mzomee, utajua tabia yake. Hapo hawezi, yani hawezi kuficha. Ile dirisha tulifundisha. Yaani dirisha litaonekana tu. Litaonekana. Yaani kuna namna nyingi ya kutega. Sisi tulikuwa tunaenda kupiga injili kule, saa nyingine hatupewi chai.
Wanataka kuona tu hawa wa Tanzania wamekuja tu kunywa chai au huku Kenya au wamekuja kupiga kazi. Kwa sababu kauli mbiu tulikuwa tukifika wanasema sasa basi hiyo upako yote umekuja nayo hautarudi nayo Tanzania. Lazima ibaki kwa huku. Lazima ufanye kazi Bwana aliyokutuma kuja kufanya. Hakuna kulala. Tulikuwa tunarudi huku tuko hoi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya. Pointi hapo chini inasema kuza kipato cha kanisa na chako binafsi. Lazima sisi viongozi tujihusishe kukuza kipato cha kanisa na cha kwetu. Unapopewa nafasi ya uongozi, jambo ambalo linategemewa kabisa kwa lugha ya huko ya kiutawala wanasema ni kuleta nini? Maendeleo. Tunaelewana vizuri? Watu wakikuchagua wanataka ulete maendeleo, na hakunaga maendeleo bila uchumi kuongezeka au kipato kuongezeka. Kwa hiyo hujapewa uongozi wape watu pesa, lakini unaweza kuwa na ubunifu wa kutengeneza miundo mbinu ya kuweza kufanya mazingira hawa unaowaongoza uchumi au vipato vyao viongezeke, alafu waweze kurudisha huku kwa furaha, alafu utengeneze bajeti, alafu uanze kuingiza kwenye utekelezaji, watu waanze kuona maendeleo. Bwana asifiwe sana. Watasema huyu kiongozi anatufaa. Ndio maana umewahi kusikia wanasema huyu kiongozi wewe anafaa bana, ameshajenga kanisa. Sio yeye amejenga, yeye ni mbunifu, amefikiri nini kifanyike, amewakalisha wale anaofanya nao huduma, akawauzia mawazo yale, alafu akawaelekeza, akawaaminisha, jamani, hii kitu inawezekana. Wakaanza polepole, wakaweka bajeti, wakaanza ukusanyaji, akawaaminisha pesa yenu ni salama, ikifikia kiwango tutafanya. Na wanapofanya hatua ya kwanza, watu wanaamini, alama ya maendeleo inatokea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana umewahi kuona wanasema huyu mchungaji hawezi kazi huyu. Amekaa miaka 10 hapa hamna hata maendeleo. Lakini amekuja tu huyu jamaa muda mfupi tu, lakini tumeona maendeleo. Bwana asifiwe sana. Hata kwenye nafasi za uongozi iko hivyo. Mimi naweza kuwa askofu miaka 10 kwenye taasisi hii na nisifanye maendeleo. Sasa mimi naweza kuwa nina kapengele ka kujitetea kwamba bado naunda nini? Dini, bado natengeneza misingi ya nini? Ya dini. Lakini akaja askofu mwingine akakaa tu miaka 5, taasisi ikakimbia mpaka watu wakawa wanashangaa. Tunatofautiana uwezo na vipawa na vipaji, karama, uvumbuzi na namna ya kujituma kufanya kazi. Haleluya. Sasa iko hivyo wapendwa, lakini twende mbele hapo chini. Inasema hatua za kufuata ili kukuza kipato cha kanisa na chako binafsi. A, fanya kazi zaidi ya kawaida. Fanya kazi zaidi ya nini? Ukifanya tu kazi kawaida kawaida, hauwezi kukuza kipato chako, hauwezi kukuza kipato cha taasisi. Fanya zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeandaliwa huduma sehemu kubwa huko nje. Nilikuwa nafanya kazi na Mkikuyu mmoja, baadaye nikafanya kazi na Mkalenjin, huyo anayezungumza wa Kericho, naye akawa ananipa ushuhuda kwamba yeye naye ameandaliwa na bishop mmoja Mkikuyu. Wao walikuwa wanaambiwa hamkuja kulala, hakuna kulala. Hata hapa tunatangaza maombi ya revival, watu mnatoroka. Kule utatorokea wapi? Utatorokea wapi? Yaani ukifika tu ni kazi, ni kazi. Baada ya kongamano ndio utapata nafasi ya kupumzika. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anasema, alikuwa anaambiwa na sisi akawa anatuambia, unajua tunajenga nyumba hizi, nyumba tunazojenga hizi ni kwa ajili ya kujistiri usiku, lakini mchana hatutaki kuwa na muda mwingi wa kukaa kwenye nyumba hizi. Anasema wanaopenda sana kukaa kwenye nyumba walizojenga watakufa maskini. Anamaanisha nini? Toke nje ukafanye kazi.
Wakati wa usiku ndo kazi. Aidha wakati wa jua tu jikinge, jua likipungua toka ukafanye kazi. Kuna mvua inanyesha, jikinge. Ikisha mvua nenda ukafanye kazi. Akifundisha somo nje anasema Waisraeli walipewa kufanya kazi masaa mangapi? 12. Lakini sisi hapa slogan inasema tufanye kazi masaa mangapi? 8. Si ndio? Saa 2 mpaka saa 10 unamaliza kazi. 12 ni ya kazi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona Waisraeli ni watu wa kazi. Ukikaa na Mwisraeli utajifunza ninachokwambia. Haleluya. Aufanyeni kazi kwa mikono milegevu, ule mstari wanaujua ulio katika Yeremia kwamba amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi tena ya Bwana kwa mikono milegevu, ni laana. Bwana asifiwe. Fanya kazi zaidi ya kawaida. Ukisoma hapo inasema kufanya kazi kwa kawaida utapata matokeo tu ya kawaida, lakini ukifanya kazi zaidi ya kawaida utapata matokeo zaidi ya kawaida. Saa nyingine watu wanapita hapa wanaotujua wanajiuliza maswali, inakuwaje hapa tunafanya kazi zaidi ya nini? Ya kawaida. Kwa tafsiri wanayotutafsiri hapa wanashangaa, wakati sisi tunaona kazi bado haijafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka wachungaji mnapoenda kule mkasimamie kazi ya Bwana, mfanye zaidi ya nini? Ya kawaida. Tunapokuja kutana kongamano lijalo, ukweli tutakuwa tuna ushuhuda. B inasema penda kanisa lako kwa bidii. Penda kanisa lako kwa bidii, nafanya watu wengine walipende kanisa lako. Lazima tufike mahali sisi tuonyeshe kwamba tunalipenda kanisa letu. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine wanasema tuwe wazalendo wa kanisa letu. Unajua, usipokuwa mzalendo hautaweza kujitoa kwa ajili ya kanisa lako. Umewahi kusikia wazalendo wa nchi? Anasema mimi nina uzalendo na nchi ya Tanzania. Anajitoa kufanya kile alichonacho Mungu alichompa kwa ajili ya kufanikisha taifa lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo viongozi, sisi tukiwa wazalendo tukaipenda taasisi yetu, tutasababisha na watu wengine pia waipende nini? Taasisi yetu. Lakini sisi tukiwa tunaichukia, tunaidosoa dosoa, tunaisemasema vibaya, hakuna mtu mwingine atakayekuja kwenye taasisi yetu, na hiyo ni alama ya kuonyesha sisi sio wazalendo wa taasisi. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi ni mzalendo wa kwanza wa CPRC. Sijui wewe ni wangapi pesa? Wewe ni wa pili. Na wewe? Umewaiwa. Ulitaka uwe hiyo. Eliya, wewe ni mzalendo wa ngapi? Yaani tukiamua viongozi kuwa wazalendo wa CPRC, tutashangaa sana kufika 2025 tutakuwa tumevutia watu wengi sana kuingia katika huduma yetu ya CPRC, na tutaanza kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Na waumini tuwafundishe wawe wazalendo wa kanisa na mahali pamoja pale wanapoongozwa na baba yao wa kiroho. Bwana asifiwe. Wawe wanalala wanaota hivi, mimi kama mzalendo wa kanisa, hivi nitaendelea kuabudu pale pana vumbi kweli? Nini kifanyike tuondoe hiyo vumbi? Watapata jibu. Bwana asifiwe sana. Alisema mchungaji Ayubu hapa kwamba na machungu sana. Kama Mungu angelikuwa amempa ile hela yake ile, angekuja akatengeneza, yaani angekuja yeye na mafundi wake akatengeneza hapa kwa wiki moja pakakaa vizuri, akaamua kurudi, alafu akawaambia nendeni makao makuu mkaone. Haleluya, mpigie makofi yake alionyesha uzalendo. Nilishika sana hilo neno. Ilikuwa mwezi wa 6 nadhani, nilishika sana hilo neno. Alionyesha uzalendo kabisa, akasema ile pesa yangu ningekuwa tayari ninayo mkononi, basi ningefanya jambo. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende mbele hapo. Tuende mbele kidogo, jaribu kwenda na muda. Pale namba 1 inasema bajeti ya mpango maalum, program budget.
Hii ni aina ya bajeti inayolenga kupanga makisio ya mradi kwa kipindi maalum cha mradi. Hutumika zaidi kwa bajeti za miradi ya muda maalum. Sehemu ya bajeti. Mapato. Ni lazima mapato au makisio ya mapato yote ya taasisi yaonekane ndani ya bajeti ili kuweza kujua, hapo typing error, ili kuweza kujua uwezo wa taasisi na mahitaji ya bajeti. Hii ni sehemu ya kwanza ya bajeti. Huwezi kupanga bajeti bila ya kujua uwezo wa taasisi. Vipaumbele na malengo ya taasisi. Nukta. Taasisi itaainisha malengo na vipaumbele kwa kuviwekea makisio ya mapato. Mfano wa mapato na makisio ya kanisa yanayowekwa hapa ni kama: moja, fungu la kumi, sadaka, michango na mapato toka.